Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, pamoja na wewe ambaye unatufuatilia kupitia katika mitandao yetu ya kijamii. Ninakukaribisha katika kipindi cha Kwenye Kiti ambacho kinakukutanisha na watu mbalimbali, wataalamu mbalimbali. Lengo ni kuweza kupata elimu, maarifa, ujuzi, ubunifu, na wakati mwingine tunaangazia hata masuala ya namna gani tunaweza tukakuza uchumi wetu. Mimi ni Nyamiti Kayora ninayekukaribisha katika kipindi hiki kwa siku hii ya leo, na kumbuka tu kwamba unatupata kupitia kisimbuzi cha Azam Channel namba 466, kisimbuzi cha Zuku channel namba 870, lakini vile vile kwa wengine mnatupata kupitia kingamuzi cha Continental, na wale ambao mnatufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na YouTube kwa channel yenye jina la Hope Channel Tanzania, basi ninawakaribisha wote kwa moyo mkunjufu. Mimi ni Nyamiti Kayora ambaye nitakuwa mtozi wa kipindi hiki, na leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na ugonjwa wa lupus ambao wengi wamekuwa hawaufahamu ugonjwa huu na namna ambavyo jamii, serikali inaendelea na mapambano ya kutoa elimu ili jamii iweze kufahamu. Na ninaye shujaa wa lupus katika kipindi hiki cha leo ambaye tutakwenda kuzungumza naye tufahamu mengi kuhusiana na ugonjwa huu, lakini tufahamu ni kwa nini jamii bado inaona kwamba huu ugonjwa sio ugonjwa wa kawaida, lakini vile vile ni kwa namna ipi jamii na serikali inatakiwa iweke mkazo katika kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwa watu wengi, watu wanaofahamu ugonjwa huu wa lupus, na namna ambavyo mashujaa wa lupus wanavyozidi kupambana kuhakikisha ya kwamba wanasongesha gurudumu la maisha, lakini kuhakikisha kwamba yale mahitaji muhimu ya kwao pia yanapatikana bila ya kuwa na changamoto yoyote. Ninaye Elizabeth hapa katika kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji anatamani ya kufahamu kwa uzuri zaidi.
Asante. Kwa majina naitwa Elizabeth Achilles Ndialusa, ni shujaa wa lupus. Nimegundulika na lupus tangu 2017. Yeah, haikuwa rahisi mpaka kugundulika huko, nilipitia changamoto nyingi hapo katikati, na ilipofika 2017 nafikiri kwangu naweza nikasema ilikuwa mwaka wa neema, kwa sababu kugundua kitu kinachokusumbua kwa miaka mingi inakuwa ni vizuri zaidi kuliko unakuwa unafanya tiba, unatibu kitu ambacho hukifahamu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo 2017 baada ya kupata shida kwenye moyo na mapafu, yule daktari wangu wa moyo alibodha kufanya uchunguzi zaidi na kufahamu kwamba kumbe haikuwa tu shida ni moyo kama walivyodhani. Pia walidhani labda inaweza ikawa ni TB, of which na pia nilianza dozi ya, lakini yeye alitaka kufahamu zaidi kwa nini imetokea shida ile kwa umri wangu, na huwa kikawaida ile shida haiwapati watu wa umri wangu.
Ndio. Ndio.
Ya, na hicho ndo kilichompa nasema chachu ya yeye kutaka kujua zaidi. Kwa hiyo baada ya vipimo zaidi ndo nikagundulika na lupus huo mwaka 2017. Yeah.
Kibiolojia tunaambiwa ya kwamba lupus inatokana na kinga ya mwili ambao tunaambiwa kwamba kibiolojia kinga ya mwili ni askari ama mlinzi anayepaswa kumlinda binadamu dhidi ya adui yoyote anayemvamia katika kuathiri afya yake ili asiweze kupata magonjwa mbalimbali. Lakini kwa watu ambao wanakabiliwa na lupus, kwao ni kinyume, wanakuwa na changamoto hiyo, na mfumo wao wa kinga ya mwili hupata hitilafu na hatimaye badala ya kuwalinda dhidi ya adui usaliti na kuanza kuwashambulia kiungo chochote ambacho vilivyopo ndani na hata nje ya miili yao. Kwa hivyo lupus inatajwa kwamba ni miongoni mwa ugonjwa au ni miongoni mwa magonjwa yaliyo kwenye kundi la magonjwa la thiometis ambayo yanaposhambulia viungo vya mwili huweza kusababisha mtu kupata ulemavu wa kiasi kikubwa, udhaifu wa mwili na hata wengine huwa wanafariki dunia. Ugonjwa huu pia umegawanyika katika makundi ya aina mbalimbali, na ulimwenguni kote hadi sasa bado wataalam hawajabaini Ni nini chanzo cha ugonjwa huu wa lupus? Licha ya kutokuwepo tafiti hizo, lakini Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia kwa waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa serikali inadhamiria kuwekeza zaidi kwenye elimu ya utafiti na tiba. Lakini pia hii ni moja ya utekelezaji wa mpango mkakati wa serikali kupitia bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka wa fedha 2022-2023, ambapo imepanga kutoa motisha kwa wahadhiri kutoka chuo chochote cha serikali ama binafsi ambaye akiweza kuchapisha andiko lake kwenye majarida ya juu, serikali itampatia shilingi milioni 50 kuhusiana na ugonjwa huu wa lupus. Waziri Mkenda pia aliyabainisha haya wakati ya siku ya maadhimisho ya ugonjwa wa lupus Tanzania ambayo ilifanyika katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS hapa jijini Dar es Salaam. Na amesema pia ya kwamba serikali itawezesha wanafunzi wote ikiwemo kuwasomesha katika vyuo vikuu kwa wale watakaofaulu kwa kiwango cha juu kwenye masomo ya sayansi.
Najua ni muda wa extra unajitolea na kufanya hizi shughuli kwa lengo la kuhakikisha kwamba watu wengi wanajua huu ugonjwa. Sasa na mimi nilishaamua, kwa sababu mimi ni mdau katika family, kwamba na mimi nitakuwa nakuja kila Mwenyezi Mungu akiniwezesha kuja kuungana na nyie, kwa sababu kuja hapa ni kusaidia kusambaza taarifa hizi. Na mwaka jana Profesa, nilimsikiliza sana Dr. Francis. Nilimsikiliza sana kwa kazi anayofanya. Ilikuwa somo moja zuri lilinifungua macho. Kwa hiyo la kwanza hilo nawapongeza sana kwa hilo. Hongereni sana. La pili nimefurahi sana kuja sasa kama waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Hiyo kofia nimegundua kumbe huwezi kuivua, ukaacha nje ukaingia ndani. Mwaka jana nilikuja kama waziri wa kilimo, ilikuwa rahisi kidogo. Kwa hiyo nimeona MUHAS, nimepata fursa kidogo ya kuongeongea na profesa hapa, lakini niseme tu kwa ujumla wake kwamba serikali itawekeza nguvu kubwa sana kwenye elimu na utafiti wa tiba, na hii iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na kwenye bajeti tuliyosoma juzi tulitangaza, na ningeomba wasikie vizuri sana wanataaluma kwamba sasa hivi mhadhiri yoyote Mtanzania aliye kwenye chuo chochote cha umma au binafsi katika eneo la science na tiba akiweza kuchapisha andiko lake la utafiti kwenye yale majono ya juu kabisa kama Nature au Lancet, akiweza kuchapisha, serikali itampa shilingi milioni 50 atumie anavyotaka. Tunafanya hivyo ili tuhakikishe kwamba tunajenga ushawishi wa watafiti wetu kutumia muda kwenye utafiti, wajue na maisha yao watapata humo humo. Kwa sababu ni vigumu sana mtafiti, kwa mfano anafanya utafiti kuhusu lupus kwa mfano, yuko hapa anapata wagonjwa mbalimbali, ana observe patterns, anataka kugundua aina fulani tiba gani inafanya kazi, ili aweze walao kuwasilisha kwenye ulimwengu watu wajue nini cha kufanya. Hatuwezi kuwa na mtu kama huyo wakati huo huo ana shida na ada ya wanafunzi ya mtoto wake. Ada ya mtoto wake kupeleka shule, ana shida ya kumsaidia mdogo wake, kusaidia familia yake. Kwa hiyo analazimika kwenda kuanzisha biashara labda daladala ili walau apate kipato. Kwa hiyo inakuwa sasa research inakuwa ni part time. Sisi tunataka tujenge mazingira researchers wetu hasa kwenye science wafanye full time. Kwa hiyo hiyo tumeweka bilioni 1. Vice Chancellor, sasa wakati naomba wenzangu akasema hiyo bilioni 1 bwana haitatosha, akasema inaweza hata tusiishe kwa sababu hatujawahi kujenga incentive hivyo. Kwa hiyo kila mhadhiri atakaye publish, haijalishi mko wangapi, mkipublish wawili kila mmoja anapata milioni 50, unabeba unaondoka zako, ili mfanye utafiti. Na ukifanya utafiti, ukipublish kwenye Lancet, ukifanya kwenye Nature, most of the time unakuwa umefanya utafiti ambao unatatua tatizo ambalo ni la kweli. Kwa hiyo nataka nitangaze tena hapa MUHAS, na naomba Vice Chancellor waambie wahadhiri wetu, na ningetamani nione nyingi zinaenda kwenye tiba. Hilo moja. Pili, tumetenga hela kwenda kusomesha wahadhiri wetu nje kwenda kusoma. Tunataka tuwaone wanakwenda Harvard kwenda kusoma medical school, masters, PhD nimeshukuru, nimeongea na Vice Chancellor akaniambia hapa foundation ni nzuri, ukitoka hapa kwenda kule ni rahisi, hela zipo, budget yetu imepita kwa kishindo, na wabunge walifurahi sana, walishangilia sana kusikia kwamba serikali itapeleka watu nje. Kwa hiyo Vice Chancellor, walimu wako wote ambao wanataka kwenda kusoma, wewe tuambie, tutajitahidi waende wakasome, kwa sababu tungependa tuone watu wengi zaidi wanasoma. Leo jioni naenda kwenye dina na wadau wa sekta binafsi kabisa ambao niliwaomba, hebu tuangalie sekta binafsi inaweza kachangia nini. Na bwana mmoja ni mfanyabiashara hafahamiki sana, nilimuona ofisini kwangu nikamwambia, akaniambia nasafiri naenda Marekani, nikirudi nitakwambia. Amerudi akapanda ndege kuja kunipa brief, akaniambia kuna chance kubwa sana ya kuanzisha foundation, serikali wala hamna haja ya kuweka hela humo ndani, kuanzisha foundation ambayo tutaweka dola humo ndani ili kuweza kusomesha Watanzania MIT, Harvard, California, yani zile top universities duniani. Kwa hiyo akaniambia leo baadhi ya hawa watu anakutana nao kwenye dina ni moja ya sababu. Sababu moja wapo ya kuja hapa kutoka Dodoma asubuhi hii ilikuja kuwaunga mkono Lupus Warriors. Lakini nyingine jioni tunaenda kwenye dina kuzungumza na hao private sector ambao wameamua, tunaangalia uwezekano wa kuanzisha foundation. Serikali itakuwa tu sana sana inashauri waweke hela ili wale vijana wetu wanaosoma, vijana assistant lecturers na nani watakwenda kusoma nje straight away wapate full scholarship kwenda kusoma nje. Kwa hilo tutalifanyia kazi, matumaini yangu ni makubwa sana kwamba tutaweza kulifanya hilo. Vile vile katika issue ya scholarship tumeamua kwamba sasa hivi wanafunzi wanaofanya vizuri masomo ikiwa ni pamoja na PCB, wale top wanaofanya vizuri tunawapa scholarship 100% kusoma hata hapa nyumbani, 100%. Na hatujali kama babako ni tajiri au maskini, tunajali ubongo wako ni mzuri, utakuja kuokoa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo hela itakuwepo. Kwa hiyo tarajia zile brain, watu walikuwa wakisoma, wengine wanataka kwenda kusoma sijui business na nini, sasa hivi tutawasomesha full 100% wale top notch waje wasome hapa. Hatujali family background yako, kwa sababu tunachojali ni kwamba utakuja kuokoa maisha ya watu wangapi, au sio jamani? Na mwisho tumeongea na mabenki kwa ajili ya kusaidia kutoa mikopo, na NMB imetoa bilioni 200. Lakini bilioni 200 of course haitakuwa ni rahisi sana kwa kila mtu kuipata. Itakuwa ni rahisi kupata kwa mtu ambaye ana miamala mingi kwenye benki hiyo. Yaani kwa mfano unapata mshahara wako kutoka NMB. Sasa tumeongea nao ili kuwe na facility maalum ya wewe mwenyewe kwenda kuchukua mkopo kwa ajili ya kusoma au kuchukua mkopo kwa ajili ya wanafunzi wako. Lakini all in all, serikali, na hili iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunataka kuendeleza sana science, engineering na elimu tiba. Tutawekeza kweli kweli kwa sababu nchi haitasonga mbele. Na sasa tunapozungumza lupus, kwa nini tusifikirie sasa kwamba pengine ugunduzi mkubwa wa namna ya kutatua tatizo hili utafanyika hapa Tanzania? Kwa sababu milioni 50 pengine si nyingi sana, kwa sababu research nayo inahitaji resources. Tutaongea na COSTECH zile za kuwasaidia, lakini naomba wale ma researchers sasa hivi maabara, ukitibu mtu collect information, collaborate na watu wengine ili uweze kujua pattern, uweze kugundua what works, what doesn't work, Halafu publish huko milioni 50 ya kwako, publish nyingine milioni 50 ya kwako. Ukiwa assistant lecturer hapa sasa hivi wewe utajenga nyumba, utanunua viwanja, utanunua magari, utasomesha kwa kupublish tu. Na huo ndio ujumbe mkubwa ambao nataka kusema. Basi Mheshimiwa Vice Chancellor, sio siku yangu, lakini nitaka kuexpand on those things kwa encourage sana wahadhiri wa vyuo vikuu hasa kwenye upande wa tiba na science. Baadaye tutaenda kwenye engineering, lakini tiba na science kwamba serikali inajaribu hilo kwenda, na natumaini hizo bilioni 1 ziishe ili mwakani tuongeze zaidi. Yaani ningefurahi nione wengi wanapata hivyo. Asanteni sana.
Na makamu mkuu wa chuo cha afya shirikishi cha sayansi Muhimbili MUHAS, Profesa Andrea Pembe, yeye alisema kwamba serikali imeweka kipaumbele kwenye magonjwa mbalimbali ikiwemo uraibu wa madawa ya kulevya na magonjwa ya kina mama yatokanayo na ujauzito. Lakini hivyo kuwepo kwa huduma hiyo nchini kumeimarisha kuwahudumia wananchi kwa kuwapatia tiba kirahisi wagonjwa, ikiwa ni pamoja na upatikanaji kwa urahisi wa dawa, japo gharama za dawa bado ni kubwa sana. Profesa Pembe alisema pia katika tafiti zilizofanywa kwenye Ugonjwa wa lupus zinaonyesha ya kwamba watu wa asili ya Afrika ndio waathirika wakubwa, na inakadiriwa watu 70 hadi 100 wanaathirika na ugonjwa wa lupus kati ya watu 100,000.
Maadhimisho ya lupus duniani yanaadhimishwa kila mwaka mwezi Mei tarehe 10. Na kwa mwaka huu tunaadhimisha siku hii ya leo kwa ushirikiano na taasisi yanayoishi na lupus Tanzania. Hii ni mara ya pili kwa chuo chetu kushiriki katika maadhimisho haya. Mwaka jana kama ambavyo nimeshasema ilikuwa ni tarehe 15 Mei. Ndugu mgeni rasmi, Chuo Kikuu kama nilivyosema cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili tumejikita katika kampeni mbalimbali za kutafuta majibu ya changamoto za afya katika nchi hii. Kwa sasa, kutokana na kasi ya magonjwa yasiyoambukiza nchini na duniani kwa ujumla, tunaongeza kipaumbele katika magonjwa haya, na miongoni mwa magonjwa tuliyoyafanyia kazi kwa kiasi kikubwa ni ugonjwa wa selimundu, yani sickle cell anemia, magonjwa ya saratani za damu, hematological cancers, uraibu wa madawa ya kulevya, substance abuse, na magonjwa ya akina mama yatokanayo na ujauzito. Ugonjwa huu wa lupus unasababishwa na hitilafu ya mfumo wa kinga ambao hushambulia viungo vya mwili badala ya kuvilinda. Ugonjwa wa lupus si ugonjwa mpya hapa Tanzania, ni ugonjwa ambao umekuwepo kwa muda mrefu, ambao umekuwa na changamoto kubwa kuutambua. Na changamoto hizi zinatokana na shida ya vipimo vyake katika nchi zinazoendelea. Kwa kipindi kifupi, watoa huduma wa afya wamekuwa changamoto ya kupata vipimo vya huu ugonjwa. Ila tunashukuru kwamba kwa sasa vipimo vya huu ugonjwa vinapatikana katika baadhi ya hospitali zetu hapa nchini, ikiwemo hospitali ya Taifa Muhimbili, hospitali za rufaa za kanda za Bugando na Kilimanjaro, hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam na hospitali ya TMJ. Kuwepo kwa huduma hii hapa nchini kumerahisisha kuwatambua wagonjwa kwa haraka zaidi, na vile vile dawa zinazotumika kutibu ugonjwa huu zinapatikana nchini, ingawa changamoto kubwa ambayo ipo ni gharama kubwa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kuwepo kwa vipimo vya huu ugonjwa hapa nchini, bado ipo changamoto ya wataalamu wa afya kuutambua. Hii inatokana na ugonjwa huu kufanana na magonjwa mengine yakiwemo maambukizi ya VVU, ugonjwa wa kifua kikuu, na hivyo kupelekea wagonjwa wengi kuchelewa kupata rufaa kufika hospitalini. Aidha, ugonjwa wa lupus husababisha madhara makubwa mwilini na hushambulia mifumo mbalimbali ya mwili na kusababisha madhara kwenye ngozi, figo, damu, mfumo wa fahamu pamoja na ubongo, mapafu na viungo vingine. Kwa sasa kuna wagonjwa wengi wenye lupus ambao hupata huduma katika vitengo vya ngozi, damu, mfumo wa damu, mapafu katika hospitali zetu, na wapo wengine wanapata huduma za kusafisha damu na kupandikiza figo kutokana na madhara ya lupus. Ndugu mgeni rasmi, kwa kutambua ugumu wa kupata huduma ya magonjwa ya lupus, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kimechukua hatua kadhaa ikiwemo kuboresha mafunzo kwa wataalamu wa afya, kufanya utafiti katika ugonjwa huu na kushiriki katika utoaji wa huduma kwa kushirikiana na Hospitali ya Taifa Muhimbili ambayo imekuwa ikiongoza katika utoaji wa huduma za kibingwa hapa nchini. Wagonjwa wengi wa lupus huhitaji huduma mtambuka na mara kwa mara huhitaji kuona madaktari bingwa bobezi wengi kwa wakati mmoja. Baadhi ya madaktari bingwa bobezi wanaohudumia wagonjwa wa lupus ni kama wataalamu wa figo, nephrologists, wataalamu wa magonjwa ya damu, hematologists, wataalamu wa mapafu, pulmonologists, na mfumo wa fahamu, neurologists. Tusisahau pia cardiologists ambayo ni wataalamu wa magonjwa ya moyo. Wote hawa wanapata mafunzo kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, na tumekuwa tukijaribu kuboresha Mitaala yake kwenda na wakati. Pamoja na madaktari bingwa pia kuanza kutoa mafunzo kwa ngazi ya uzamili, pia tumeanza kutoa mafunzo zaidi ya uzamili kwa uuguzi katika fani zote za moyo, figo na dharura. Ndugu mgeni rasmi, wataalamu wanaohudumia wagonjwa wa lupus ni wataalamu wa magonjwa ya rheumatism, yani rheumatologists, na wataalamu hawa ni wachache sana hapa nchini, ila kwa kuwa tuna wataalamu wa mifumo inayoathirika na magonjwa ya lupus, wagonjwa wengi wanapata huduma inayokidhi mahitaji yao. Aidha, wataalamu wa chuo wameshirikiana kwa karibu na wenzao katika hospitali ya Taifa Muhimbili katika kuboresha uboreshaji wa huduma hususan kwa magonjwa ya lupus. Miaka 5 iliyopita, huduma kwa watoto wenye matatizo ya rheumatism yakiwepo ya lupus walianza kupata huduma katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Huduma hii inatolewa kwa ushirikiano baina ya wataalamu wetu wa hapa chuoni na wataalamu wa hospitali ya Taifa Muhimbili. Ugonjwa wa lupus ni ugonjwa ambao bado hujafanyiwa tafiti za kutosha sana. Hii si hapa kwetu tu, lakini ni duniani kote. Kwa hiyo hatuna takwimu ambazo ni kamilifu kabisa, lakini inasadikika kwamba kati ya wagonjwa 70 mpaka 100,000 wanaathirika na ugonjwa huu wa lupus katika kila watu 100,000. Lakini ukiweka uwiano wa wanaume na wanawake, unakuta kwamba wanawake wanaathirika zaidi mara 10. Aidha, katika utafiti uliofanyika hospitali ya Taifa Muhimbili kutambua watoto waliokuwa na magonjwa ya rheumatism kwa kipindi cha miaka 7, 2012 mpaka 2019, ulitambua watoto 52 waliokuwa na haya magonjwa, na miongoni wao watoto 8 ambao ni sawa na 15% walikuwa na ugonjwa wa lupus. Watoto hao wote walikuwa wa kike na kwa bahati mbaya wote walipoteza maisha.
Waziri Mkenda ameongeza kuwa wanawake ndio waathirika zaidi wa ugonjwa huo kwa uwiano wa wanawake 10 kwa mwanaume mmoja. Kwa hivyo jamii ipo inaendelea kuishi bila kutambua ya kwamba kuna ugonjwa wa lupus, na hivyo shujaa Elizabeth Chris atakwenda kutupatia uzoefu ambao ameupitia mpaka kuweza kugundua tatizo hili la kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wana tatizo ama wana ugonjwa huo wa lupus. Elizabeth, mwaka 2017 sasa ndio umegundua, na baada ya kuwa umepitia shida na tabu nyingi, 2017 hii wewe ndio umegundua baada ya kuwa umepitia hizi changamoto zote na rabsha zote.
Ndio.
Pengine baada ya kuwa umegundua kwamba una ugonjwa wa lupus, hali ilikuwaje kwako wewe lakini na kwa familia, na ukizingatia unasema mpaka TB uliweza kuanza kutumia dozi lakini hauna TB.
Yeah. Ndio. Ya, ilibidi waseme kwamba hata kama sina TB, kwa sababu daktari alitoa sababu kwamba TB muda mwingine huwa inajificha, haionekani kwa mara ile.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi waniandikie dozi za TB, kwa hiyo nikaanza kutumia.
Ndio.
Lakini tu haikuwa TB, TB ilikuwa ni kama option ya pili. Walianza kwanza kusema labda ni ukimwi, kwa sababu nilikuwa ni sasa nimepungua uzito kwa muda mfupi sana, alafu uzito mwingi. Nywele zilikuwa zimenyonyoka, ngozi ilikuwa ina mabaka mabaka, mapele.
Ndio.
Kwa hiyo walifikiri inaweza ikawa ukimwi, na kama sio ukimwi basi inawezekana ikawa ni TB. Na ndio maana baada ya kukosa ukimwi na TB wakasema tu lakini niendelee kutumia dawa za TB.
Labda kupitia kipindi hiki cha Kwenye Kiti, mtazamaji na msikilizaji ambaye anafuatilia kipindi hiki, wewe kama shujaa, utuambie kwa ufupi zile dalili ambazo zilikuwa zinajitokeza katika mwili wako zikawa zinakupelekea leo nikapime hiki, au ukienda kwa daktari akikutizama anasema huyu Elizabeth, hebu tumpatie kipimo hiki tuone, je, tatizo ni hili ama shida iko wapi?
Sawa. Dalili kubwa ilikuwa ni viungo. Yaani ilikuwa kipindi nashindwa kutembea, kwa hiyo inabidi tu nilale.
Ndio.
Viungo vinauma, vinavimba. Kama mikono inaamua tu inashindwa kunyoosha kabisa. Miguu muda mwingine inashindwa kutembea.
Ndio.
Kwa hiyo viungo vilikuwa vinasumbua sana.
Nilikuwa siwezi kuchuchumaa.
Mhm.
Kama nitafanya hivyo basi lazima nipate msaada. Either mtu anisaidie kunyanyuka au nitumie ndoo kusimamia.
Mhm. Mhm.
Pia dalili nyingine ni kuchoka kwa kupitiliza.
Ndiyo.
Mwanzoni kabla sikugundulika nilipewa jina la kwamba wewe ni mvivu, kwa sababu muda mwingi unakuwa unachoka.
Mhm. Ndiyo.
Unatoka shule inabidi tu ulale, yani hujisikii kufanya chochote. Kwa hiyo muda mwingi unalala tu. Yaani unachoka kiasi kwamba hata kula unaona ni kazi ngumu, bora ulale.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Kuna hiyo ya kuchoka. Baadaye nikawa sasa nanyonyoka nywele.
Mm.
Alafu mwili ukaja ukaisha tu ghafla, nikapungua mwili sana. Damu pia ikapungua kwa kiasi kikubwa sana.
Ndiyo.
Ila sikuongezewa, lakini ilipungua kiasi, ilifika 6.
Mm. Mhm.
Alafu na nikaanza kupata sasa yale mabaka kama mekundu hivi kwenye uso.
Mhm.
Sasa yale ndo daktari wangu ilimsaidia pia na yeye kuhisi kutakuwa na jambo lingine.
Ndiyo.
Ndio maana hata akanipeleka kwenye vipimo vya kuangalia hizo antibodies kama ziko active.
Mhm. Pole kwa changamoto hiyo.
Sasa
Pengine mtazamaji, msikilizaji, au unaweza ukawa katika jamii yako ukawa unaona dalili kama hizo, lakini kwa sababu bado chanzo cha ugonjwa huu wa lupus hakijagunduliwa, lakini vile vile bado jamii nyingi haijaweza kufahamu. Leo tunaye shujaa hapa Elizabeth Acris ambaye tunakwenda kuzungumza naye kwa uzuri kuhusiana na changamoto na hali aliyopitia, lakini mpaka leo hii tunamuita shujaa aweze kutusaidia sisi kama jamii tuweze kugundua huko katika familia zetu, katika maisha yetu ya kila siku, ili tuweze kufika katika vituo vya afya na kuweza kupata ufumbuzi. Tupo kwenye kiti mtazamaji na msikilizaji ambao unatufuatilia, na mimi ni Nyamiti Kayora, niko na shujaa wa lupus hapa Elizabeth Acris. Elizabeth,
ndio.
2017 ambayo umetuambia awali ndio uliweza kugundua hizo, baada ya hizi dalili ambazo pia umeweza kutushirikisha na kutusaidia, ninaamini zitakwenda kusaidia pia katika jamii kuchunguza kuona labda mtoto ana changamoto hii, anachoka, anaishiwa damu, anapata mabaka. Pengine sasa baada ya kuwa umegundulika hiyo 2017, leo ni 2022, hali ilikuwa vipi? Lakini familia, jamii ilikutizamaje haswa pale ambapo unasema ulianza kutoka mabaka, nywele zinanyonyoka, jamii ulikuwa ukipita pengine au hata majirani wakisikia kwa mama Elizabeth ikawa hivi na hivi, hali ilikuwa vipi?
Mimi mwenyewe binafsi bila hata jamii haikuwa rahisi kujiona vile.
Kujikubali.
Yes, yani nilikuwa naona kabisa yani dunia sijui nimeifanyaje.
Ndio.
Nilihisi kama vile napata adhabu.
Mhm.
Lakini daktari wangu alinielewesha, sawa, aliniambia kwamba ni ugonjwa unaopata watu wachache, lakini pia ni ugonjwa ambaye inaweza ukaishi nao maisha yote.
Ndio. Mhm. Ndio.
Na hicho kidogo kilinipa changamoto.
Mhm. Kwamba mimi nitakuwa mgonjwa maisha yangu yote.
Yaani kuwaza kwamba mimi nitakuwa ni bila dawa siwezi kufanya kitu chochote kwa siku hiyo. Kwa hiyo mpaka dawa ndio ufanye kitu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nawaza sana.
Mhm. Ndio.
Kwa familia yangu ilikuwa inanisaidia sana. Yaani ilikuwa na mimi bega kwa bega na wametumia gharama nyingi sana sana sana.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ilikuwa ni changamoto pia kwenye shule kwa sababu bado nilikuwa nasoma na nilikuwa ndo mwaka wa mwisho chuo, mwaka wa 4.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kidogo ilikuwa changamoto, maana siku nyingine unavimba mpaka macho yanavimba huwezi kuona.
Mhm.
Kwa hiyo inabidi hiyo siku tena shule unaacha.
Auendi. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeandika barua nikaipeleka chuoni kuomba kwamba nitachelewa lakini nitakuja.
Mm. Ndio.
Daktari wa chuo alichonishauri aliniambia unaweza ukasimama.
Mm.
Kwamba simama kwa mwaka huu, angalia hali yako, alafu mwaka unaofuata utaendelea.
Ndio. Mm. Mhm.
Ila mimi nilimkatalia, nikasema tu maana nimeshaambiwa huu ni ugonjwa wa maisha, kwamba hata kama nasema nasimama leo, sijui nini kesho litakuja.
Ndio.
So inabidi tu niendelee. Wewe nikubalie, nisainie barua zangu niendelee na chuo.
Mhm. Mm. Mhm.
So yule daktari alikubali na akaniambia kama hata inatokea unaenda kwenye mtihani ikakuta una shida, wewe njoo mimi nitakusaidia.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikaendelea na chuo.
Mm.
Niliendelea na nikamaliza, sikukutana na hivyo vitu.
Mhm.
Sasa ile kwamba niliambiwa niko peke yangu, yani watu wachache, na kwa muda ule nilikuwa sijafahamu mtu yoyote, ya ikawa inanipa kidogo changamoto.
Ndio. Mm. Mhm.
Kwa hiyo nikaanza kutafuta kwenye mitandao ya kijamii, unaingia kwenye hii ma website hayo unaangalia, yani unakuwa daktari wa wewe mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Ilizaa matunda, nikakutana na mtu mwingine naye alikuwa na lupus, akaniambia sisi pia tuna group ambayo Tanzania ndio, lakini tuna group ambao tuko watatu.
Ndio. Mhm. Hapa hapa Tanzania. Mhm.
Nikasema watatu ni wengi kuliko mimi kwa mwenyewe, bora tutafarijiana.
Mm. Mhm.
Ndio familia yangu inanisikia, inanielewa, lakini kuna mambo hawawezi kuelewa kama nyinyi wagonjwa wenzangu.
Ndio. Mm.
Maana tunavyokuwa wagonjwa tunaelewana zaidi kuliko mtu mwingine.
Mm. Ndio.
Ya, kwa hiyo nikajiunga na hilo group.
Mhm.
Kwa hiyo tukawa tumetimia watu wanne.
Ndio.
Ya, tukaendelea, lakini tukasema kama sisi tumepitia changamoto zote hizi, tunamshukuru Mungu kwamba familia zilikuwa na uwezo, zilikuwa na uelewa kidogo, zikaweza kutusaidia, kwa sababu kuna watu wanapata changamoto kwamba inawezekana ni mambo ya Uswahili.
Mm. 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 Ndio.
Ya, kwa hiyo anaachana na kwenda hospitalini, anajikuta anaenda sehemu nyingine ambazo mwisho wa siku anapoteza maisha yake.
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo tukaamua sasa ifike hatua na sisi tupeleke awareness mbali zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo tukaanza michakato ya kusajili taasisi mwaka 2018.
Ndio. Mhm.
Ya. Tumefanikiwa kusajili taasisi yetu mwaka 2021.
Na mkaipa jina gani?
Tumeita Lupus Warriors Tanzania, yaani mashujaa wa lupus hapa Tanzania.
Mhm. Mhm. Sasa hivi mko wangapi?
Sasa hivi tuko watu 61 kama sijakosea.
Mhm. Mhm. Kwa hiyo tangu 2018 mchakato wa kusajili mmekamilisha 2021. Changamoto hapa katikati ilikuwa nini? Kupata baadhi ya mashujaa wenzenu mkaungana nao, mkaungana kwa pamoja ili mnapopaza ile sauti kwa jamii iweze kufika kwa ukubwa zaidi.
Na hapana, sisi kwanza hakuna mtu mwenye tuseme labda ana ile experience.
Mm. Mm.
Tukishafungua NGO tunafanya nini?
Ndio.
Hicho cha kwanza tulikuwa tunajiuliza, sawa tutafungua tutafanya nini?
Oh. Ehe.
Haya. Alafu pili pia mimi nilikuwa ndio hivyo shule namalizia, na huyo mwenzangu naye alikuwa shule na wengine wawili kazini.
Mm. Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo kidogo sasa ule muda wa kusema tunatumia asilimia, yani muda mwingi pale ukawa kidogo ni mdogo, na kama nilivyokuambia ilikuwa ni 2017 nimegundulika, 2018 nikawa nimepata hiyo familia nyingine, of which pale bado yani mtu hujawa stable ile enough kusema labda naweza nikafanya kazi nyingine zaidi ya.
Mm. Mhm. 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 Mm. Kitu fulani. Mhm. Mhm.
Ndio maana kuna muda tukakubaliana kwamba okay, sawa tutafanya hii kitu, lazima tufanye, na tukawa, lakini hatukuacha kuzisherehekea siku za lupus duniani.
Mm. Ndio. Mm.
Na hata huu mwezi wa lupus, mwezi wa 5, tunakuwa tunasherehekea huu mwezi kwa kutoa elimu kwa jamii.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tuna hizi social media account ambazo tunafanya elimu watu waweze kuielewa zaidi lupus ni nini.
Mhm. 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 Pengine mtazamaji na msikilizaji utajiuliza leo kwenye kiti wanazungumzia ugonjwa wa lupus. Nikwambie tu mwezi wa 5 ni mwezi maalum kwa kutoa uelewa kuhusiana na ugonjwa huu wa lupus, lakini kama ambavyo nimekueleza awali ya kwamba ni watu wachache sana ambao wamekwisha kuthibitika ya kwamba wana ugonjwa huu, lakini pia chanzo chake mpaka sasa hivi wataalamu wa afya wanakuambia bado wanasugua vichwa, wanaendelea kutafanya tafiti ili kuweza kubaini chanzo cha ugonjwa huu wa lupus, ambao pia 90% ya tafiti zinaonyesha kwamba ya wagonjwa hao wa lupus ni wanawake. Kwa hivyo bado wanaangalia ni nini hasa ambacho kinafanya kwamba 90% ya wagonjwa wa lupus wawe ni wanawake. Lakini ugonjwa huu ambao uko kwenye kundi la magonjwa ambayo yanashambulia viungo vya mwili. Tumemsikiliza hapa Shujaa akituambia jinsi ambavyo alikuwa akisikia na akihangaika huku na huku kuhakikisha ya kwamba anatafuta auheni ya kupunguza maumivu au changamoto ambazo amekuwa akizipata. Lakini pia duniani Mei 10 wao ndio huwa inakuwa ni siku maalum ya kuadhimisha siku ya lupus, na lengo ikiwa ni kujenga uelewa kwa jamii kuhusu ugonjwa huu. Lakini kwa hapa nchini Tanzania bado unapotaja lupus inaonekana kwamba ni kitu kigeni ama ni ugonjwa mgeni, kwa sababu wengi bado hawajaweza kufahamu. Na pia tumeweza kuona hapa Mei 14 kwa Tanzania maadhimisho yamefanyika katika chuo cha afya cha Muhimbili hapa jijini Dar es Salaam. Na Elizabeth, hivi kwa nini nyinyi mliamua sasa sisi Tanzania tukutane chuo cha sayansi na tiba pale Muhimbili tuweze kuizungumzia hii lupus?
Yeah. Tuliona watu ambao wanaweza, yani wanatugusa moja kwa moja. Kwa hiyo ukiangalia pale MUHAS ni chuo cha madaktari. Kwa hiyo pia tunapofanyia pale tunawapa chachu madaktari wanaokuja. Mtu kama yuko mwaka wa 5, hata kama alisema mimi nataka labda nitakuja kuspecialize ngozi, basi anavyoenda kwenye ngozi ajue kabisa kwenye ngozi kuna watu wana lupus ambao ina naniliu ngozi, inaharibu ngozi.
Ndio.
Kama anaenda kwenye figo ajue kabisa kuna watu wana lupus ambao figo zao zimesababishwa na hiyo lupus. Kwa hiyo wanapata ile motisha ya kusema tujue lupus ni nini, hata tunavyoenda kwenye field tuwe tayari tuko aware na lupus ni nini. Kwa hiyo tulifanya pale ili waweze kusikia stori zetu, wanajua changamoto gani zinazotukuta, tuna lupus inakuwa presented kiasi gani, kwa sababu lupus shida nyingine ni kwamba inafanana na magonjwa mengine.
Ndio.
Kama nilivyokuambia, niliambiwa nina ukimwi au TB.
Ndio, ndio.
Ya, muda mwingine wanasema labda una malaria. Na shida kidogo sisi tunatumia hizo dawa za malaria pia. Kwa hiyo unavyoambiwa una malaria ukapata zile dawa utajisikia nafuu. Lakini baada ya muda, kwa sababu ile dozi ya malaria ina muda wake, itaisha.
Ndio.
Kwa hiyo utaendelea na maisha yako tena, unashangaa unaumwa tena. Kwa hiyo utakuwa unaona kabisa mbona mimi naumwa ovyo au inakuwaje, kumbe ulitibu kwa muda mfupi.
Ndio.
Kwa sababu moja ya dawa tunazotumia sisi ndio hizo antimalarial drugs ambazo zinatusaidia.
Ndio.
Kwa hiyo kwa muda ule zitakusaidia ndio, lakini baada ya dozi kuisha utarudi kule kule.
Unarudi kule kule.
Ya, kwa hiyo kuna changamoto kidogo kwa sababu ya vile inavyofanana na magonjwa mengine. Ya,
Napata swali hapa kwa mmoja ya wadau, anasema nimemsikiliza Elizabeth, natamani kujua walipoanzisha huo umoja wao wa mashujaa wa lupus, pengine changamoto hasa kwa wakati huo tangu 2018 mpaka 2021 tunaona wamesimama, japo awali umeshatuambia mojawapo ilikuwa ni kwamba hamfahamu chochote, kwamba hamna hata uelewa kwamba tukifungua taasisi nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Lakini kama hiyo haitoshi, wengi mlikuwa wanafunzi kwa wakati huo na wagonjwa wapya ambao bado mnatafuta kukutana na jamii nyingine.
na wagonjwa pia bado.
Ilikuwaje pengine changamoto nyingine ambayo pia iliweza kusababisha kuwepo kwa huu muda mrefu kidogo?
Ya, si changamoto sana, lakini niseme tu ndo hali ambayo tulipitia, sio kama tulikuwa tunashindwa kufungua kwa muda ule.
Ndio.
Ya, alafu pia tulitamani tuwe na kiwango fulani cha wagonjwa alafu tujitangaze zaidi, lakini kwa sababu pia na watu bado wanarudi nyuma, yani mtu hayuko tayari kusimama kusema mimi na ugonjwa fulani na ugonjwa fulani.
Oh, ndio mfungue.
Kama ulivyosema hapo kwamba asilimia kubwa ni ya wanawake. Ni kweli, hata kwenye group yetu ukiangalia tunahesabu wanaume. Yeah. Kwa hiyo unakuta pia hata wanaojitokeza bado wanabaki ni wanawake.
Ndio.
Wanaume wanarudi nyuma.
Ni wachache.
Yeah. Kwa hiyo kidogo hiyo nayo ilikuwa ni changamoto, lakini tukaona, yani hatukuichukulia kama changamoto, ikabidi tuichukulie kama opportunity. Kwa hiyo tukasema okay, jamani tufungueni tu, maana pia mnavyokuwa mmesajiliwa kisheria kidogo mnakuwa pia mna nguvu zaidi tofauti na mnavyofanya kama movements tu.
Ndio.
Yeah.
Tangu 2017 Elizabeth, ulipogundulika na ukatambua kabisa, aha, kumbe tatizo langu mimi ni ugonjwa wa lupus, hali yako imekuwaje? Kuna changamoto umekutana nazo hapa ama angalau imekurahisishia kujua tatizo na namna ya kuweza kupambana nalo?
Kwa 2017 ilikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa sitaki kukubali. Yani Hiyo ilikuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo hata maendeleo yangu nilikuwa naona kabisa hayakuwa vizuri.
Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini baada ya kukutana na wengine, naweza nikasema hiyo ni tiba nyingine, tena ni tiba kubwa sana.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ukisikia stori zao, ukisikia zile changamoto pia wenzako wanazopitia, yani unabaki unasema mimi mbona afadhali, yani bora lupus yangu kuliko lupus ya fulani.
Mm. Ndio. Mhm.
Yani unajipa moyo kwenye hilo.
Mhm.
Kwa hiyo unakuwa unajisikia vizuri.
Ndio.
Ya, lakini ukiwa peke yako, alafu mimi kwa muda ule nilikuwa na miaka 22.
Mm.
Kwa hiyo naona ina maana mimi ujana wangu nitaula kwa kuwa mgonjwa.
Mhm.
Nimezoea magonjwa hayo ambayo mtu anadumu nayo ni ya watu wazima.
Ndio.
Sasa mimi kijana unaniambiaje nakuwa na ugonjwa naweza nikaishi nayo maisha yote?
Miaka yote. Mm.
Kwa hiyo kidogo ilikuwa changamoto.
Mm.
Lakini baada ya kukutana na familia yangu hiyo naona imenirahisishia sana.
Mhm.
Japo ugonjwa una juu na chini zake, sio kila siku utakuwa sawa.
Mhm. Ndio.
Sawa, utatumia dawa vizuri, utapata ushauri zote, lakini bado kuna siku utatamani ugonjwa wenyewe unatamani kukudondosha chini.
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo lazima upigane nao, usiukubalie.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Changamoto kubwa hasa ambazo sasa kwa kipindi hiki tayari umeshagundua tatizo, unaendelea kutumia hizi dawa pengine za maumivu, za kukuweka katika hali ya kawaida. Unasema ugonjwa saa nyingine unaweza tu ukaamka hauko vizuri. Changamoto kubwa hasa ambayo inawakumba nyinyi ni ipi? Hasa tuzungumzie kwako wewe Elizabeth ambaye tupo na wewe hapa katika kipindi hiki cha Kwenye Kiti ambapo mtazamaji na msikilizaji anatufuatilia. Maana unatuambia lupus ni kwamba kila mtu anakuwa na aina yake.
Yeah.
Mm.
Yes. Licha tu ya aina, yani hata kama tuna aina moja.
Mm. Mhm.
Kwa mfano mimi ninayo systematic, lakini hata mwenzangu mwenye hiyo hiyo systematic, yeye anaweza akawa hana shida kwenye joints, labda yeye ngozi ndio inamsumbua sana.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Yeah, labda akikaa tu hata kama kwa dakika moja tu kwenye jua, yeye ngozi inamuuma sana.
Ndio. Mhm.
Inakuwa yani tunatofautiana hivyo.
Mhm.
Lakini kwa mimi ninachosema kwamba kuna siku sawa za juu na za chini, kuna siku lupus inataka wewe uwe chini yake, kwa hiyo inabidi upambane uweze kunyanyuka juu yake.
Ndio. Mhm. Ndio.
Yeah, lakini changamoto nyingine jua.
Mhm.
Jua ni kitu ambacho hatuwezi kukikimbia.
Mhm.
Kwa hiyo mimi ninavyotumia muda, yani jinsi ninavyokaa juani ndivyo ninavyojiongezea mimi shida.
Mhm.
Yani zile symptoms zinaweza zikarudi kutokana na muda wangu wa juani.
Mhm. Ndio.
Inaharibu pia ngozi.
Mhm.
Kwa hiyo yale mabaka ya mapele, unatoka mapele sana unapokuwa juani. Kwa hiyo natakiwa nitumie kofia au mafuta ya kunikinga na jua.
Mhm. Mhm.
Lakini pia changamoto nyingine ya lupus ni dawa tunazotumia kwa ajili ya kutusaidia na naweza nikasema ku lessen zile symptoms zisiwe kali.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Zile dawa pia unapotumia kwa muda mrefu zinakupa changamoto.
Mm. Mhm.
Kwa mfano hizo steroid zinakufanya unaongezeka mwili.
Ndio.
Ya, kwa mimi hapa zimeniletea shida na mfumo wa chakula.
Mhm.
Kwa hiyo unapata chakula kinakuwa kinarudi au unakunywa maji yanarudi.
Mm.
Kwa hiyo sasa ukienda kulala inakuwa worse kwa sababu maji yanavyorudi mengine yanapita hata puani.
Mhm. Mm.
Unasikia kupaliwa.
Ndio.
Yeah, na ni juzi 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 tu hapa nilienda hospitalini ikaniambia tena hizo steroids zimeniletea shida kwenye macho, zinatengeneza ukungu kwenye macho.
Mm. Mhm. Mm.
Na muda mwingine hizi dawa zinaweza zikaharibu mfumo wa ubongo, yani ukawa unapata shida kwenye kufanya kumbukumbu, ukapata shida kwenye kuamua hivyo.
Mm. Ndio.
Yeah.
Mhm. Pole sana kwa changamoto hiyo. Na pengine sasa dawa hizi unakunywa kila siku ama ni baada ya muda fulani unatakiwa umeze?
Dawa hizi nakunywa kila siku, lakini wakati nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi zinakuwa tofauti.
Mhm. Mm.
Kwa mimi nilivyokuwa mwanzo nilikuwa nakunywa dawa nyingi sana.
Ndio. Mm.
Kwa kadiri ninavyoendelea nakuwa nashushiwa kulingana na maendeleo yalivyo.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo kuna muda pia unapanda kidogo, kuna muda unashuka kulingana na maendeleo yako.
Mhm. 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 Unatuambia awali pia nywele zilikuwa zinanyonyoka, lakini sasa hivi nikikutizama Elizabeth Akilisi ninaona nywele nzuri mpaka umesuka, nywele zako mwenyewe natural kabisa, zina hata dawa ninavyoziona mimi hapa. Unawezaje hivyo? Ni hizi hizi dawa ambazo unaendelea kuzitumia ama?
Yeah, nafikiri ni dawa kwa sababu hata nilikuwa siwezi kusuka kwa sababu kichwa changu kwa kinaweka ule upara.
Mhm. Mm. Ndio.
Yeah, kwa hiyo nywele zilikuwa hazirefuki, zimestuck tu sehemu moja.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri Ni dawa, kwa sababu baada ya matibabu hazikurudi kwa huo muda, nilikaa kidogo, nafikiri 2019 ndio nikasema ngoja nijaribu kuanza kusuka.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo zikakubali kuona.
Mhm. Mhm.
Though kuna muda mwingine unaenda labda kuziosha, unaziona kabisa zinavyotoka chini.
Mm. Mhm.
Yeah.
Oho. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na wewe ambaye unatufuatilia kupitia katika mitandao yetu ya kijamii, tupo kwenye kiti na huu ni mwezi wa 5 ambao ni mwezi wa uelewa kuhusiana na ugonjwa wa lupus na changamoto ambazo wanakumbana nazo wagonjwa wa lupus, ambapo pia tunakumbusha kwamba 90% ya wagonjwa wa lupus ni wanawake, lakini pia tafiti za kitaalamu mpaka hivi sasa bado hazijabaini chanzo cha ugonjwa huu wa lupus ambao umekuwa na changamoto lukuki kwa wagonjwa ambao wanakuwa na shida hii ya lupus. Lakini vile vile tunaambiwa ya kwamba ni miongoni mwa yale magonjwa ambayo yako katika lile kundi linaloshambulia viungo vya mwili na ambayo pia yanaweza kumsababishia mtu kupata ulemavu na wakati mwingine pia kumsababishia mtu kuweza kufariki. Mimi ni Nyamitika Yora, niko na Elizabeth Achilles ambaye ni shujaa wa lupus. Tunazungumza naye katika wasaa huu mzuri wa kwenye kiti. Elizabeth, katika taasisi yenu hii ambayo mmeifungua na sasa mpo zaidi ya mashujaa 50, pengine ni mambo yapi mengine ambayo mnayafanya licha ya nyinyi kuweza kufarijiana, kukumbushana, kutoa elimu kwa jamii?
Ndio.
Pengine kuna mambo mengine ambayo mnayafanya kama taasisi ili kuweza kuifikia jamii kubwa ambayo bado kwa Tanzania wengi wetu hatufahamu kuhusiana na ugonjwa huu wa lupus, lakini hata katika maeneo mengi duniani bado wengi hawafahamu kuhusiana na lupus.
Mbali na kufarijiana pia tunapokwama tunasaidiana.
Ndio.
Labda nimekwama leo siwezi kupata pesa ya kwenda hospitali kumwona daktari, na waomba wenzangu wananisaidia.
Mm. Mm.
Nikikwama kupata dawa, kuna watu wengine labda unakuta ana mabox mengi ya dawa, anasema okay, nani ambaye anahitaji dawa fulani fulani fulani, tunasaidiana kihivyo.
Mm. Ndio. Kwani hampati ile huduma ya bima ya afya pengine katika kupata matibabu, kumwona daktari au kupata dawa?
Ya, sasa ile ina maana unamaanisha bima ya afya, si ndio?
Mm, mm, mm.
Sasa sio kila mtu mwenye bima ya afya.
Oho. Mhm.
Ya, na tunatamani sana kama ingewezekana kwa hizi kama taasisi kama ya kwetu, kwa sababu tupo sisi ni patient organization.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri sana, tunaiomba serikali sana itusaidie kama inaweza ikatoa bima za afya kwa watu, yani kwa wanachama wa organization kama hizo ambazo ni wagonjwa.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Kidogo inakuwa inasaidia kwa sababu lupus ni gharama sana.
Mm.
Mimi sawa natumia bima ya afya na natumia hizi timu za afya.
Mm.
Kwa hiyo kuna zile dawa za kibari siwezi kuzipata.
Mhm.
Kwa hiyo inabidi nitumie cash.
Mm.
Na kuna kama hayo mafuta ya jua, hata kama una bima gani ile imehesabika kama cosmetics, kwa hiyo huwezi kuyapata.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Na yenyewe ni hali kwa mtu mwenye lupus anafaa kutumia kuanzia SPF 50 na zenyewe jinsi inavyopanda SPF na gharama ndio zinavyozidi kukua kwenye hayo mafuta.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ningetamani na ningependa kuona kwamba hayo mafuta pia tunawekewa katika mfuko huu wa bima ya afya.
Mhm. Pengine sasa wanachama ambao mpo nao mashujaa hawa ni Tanzania nzima au wote hawa idadi hii ya 60 ni kwa Dar es Salaam peke yake?
Idadi hii imesambaa si tu Tanzania, hata Watanzania walioko nje ya hiyo idadi.
Mhm. Oh, ndio mnafikisha hii idadi. Aha. Mhm.
Kwa hiyo kuna Tanzania huku bara, kuna Tanzania Zanzibar, na huku bara sio tu kwa Dar.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kuna watu pia kutoka mikoa tofauti, wote tuko na watu ambao wako nje.
Mhm. Mhm. Aha. Pengine mbali na huu mwezi wa 5 ambao umetengwa kabisa kidunia, nyinyi kama mashujaa kuna miezi, kuna nyakati ambazo mnaamua sasa sisi mashujaa tukutane tuweze kufanya jambo letu lolote, labda kutoa elimu kwa jamii ama hata la kwenu tu linalowahusu wengine tu, kuweza kuzungumza wewe una changamoto gani na mimi napitia changamoto hii, ili kuziona sasa, aha, kumbe nikija na mimi pengine sijakutana na changamoto hii, nikikutana nayo nione ni hali ya kawaida.
Ya kawaida, yeah. Kwanza kabisa sisi tuna mitandao ya kijamii, kwa hiyo huko hatupumziki.
Mm. Mhm.
Huko ni January mpaka January tunatoa uelewa.
Ndio. Mhm.
Na kama hivi tukipata nafasi za kuja kwenye vipindi, haijalishi kama ni mwezi tu ni wa 5 au ni nini, tunaenda kutoa uelewa.
Mm. Mm. Mhm.
Mwezi wa 5 tunafanya inakuwa kubwa kwa sababu tunashirikisha wadau wengi zaidi kuliko miezi mingine.
Ndio. Mhm.
Na kwa sisi kama sisi kwa mwaka tunakutana mara 4.
Mm.
Kwa ni lazima tukutane, tujuliane hali kwamba sasa unaendeleaje, imekuwaje, una changamoto gani, umewezaje kufanya kitu fulani.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa tunapeana sisi wenyewe story ambazo maana zinatugusa sisi wote. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi.
Mhm. Pengine sasa wakati tunaelekea kuhitimisha kipindi hiki, mnapatikana kwa namna hipi? Pengine kuna mzazi leo ndio amejua kwamba kuna mashujaa ambao wapo kwa ajili ya kushirikishana mambo kadha wa kadha na alikuwa fahamu, kupitia kipindi hiki ameweza kupata ufahamu. Ama kuna mwingine tu ni mdau, kama changamoto hizo mnatamani hata kupata hayo mafuta kwa bei nafuu. Labda mwingine anasema sasa mimi ninakwenda kwa ajili ya kukutana na mashujaa wa lupus na wapelekea mafuta haya ya kupunguza mwanga wa jua, wanaweza wakawapata vipi?
Na tutashukuru sana kama tutapata watu wa hivyo.
Mm.
Sio tu mafuta, hata zile dawa ambazo kidogo zinakuwa changamoto kwetu.
Mm. Mm.
Sisi tunapatikana katika mitandao ya kijamii, tunatumia Instagram Lupus Warriors Tanzania, Twitter tunatumia Lupus Warriors TZ.
Mm. Mhm. Mm.
Email address yetu ni lupuswarriorstz@gmail.com.
Mhm. Na ofisi yenu kuu iko wapi?
Ofisi yetu kuu kwa sasa hivi iko Tabata.
Aha, Dar es Salaam kwa maana hiyo. Aha. Pengine unataka umwachie ujumbe gani mtazamaji, msikilizaji na ambaye alikuwa anatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kuhusiana na ugonjwa huu wa lupus?
Kwa mimi watazamaji hata na wagonjwa wengine ambao wako ambao hatuko nao sisi ila wako wananisikia, cha kwanza ningependa wajitolee kwamba wakubali kuongelea kuhusu afya zao, kwamba mimi na changamoto 1 2 3, nina ugonjwa huu huu, ili kuweza kumsaidia mwingine, kwa sababu mwingine anaposikia story yako ya mafanikio anafarijika zaidi.
Mm. Ndio. Mm. Mhm. Mm. Ndio. Mhm.
Na yani wasijifiche. Alafu pia wasichukulie ugonjwa kama changamoto, yani wachukulie tu kama ni opportunity yao.
Mm. Ndio.
Kwa mfano kama mimi nisingekuwa na hii familia ya pili, isingekuwa lupus.
Mm. Mm.
Kwa hiyo imenifanya nijuane na watu wengine zaidi na nifahamu watu tofauti, yani hivyo kuchangamana na watu wengine.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi siichukulii sana kama changamoto.
Mhm. Wakihitaji kuwapata labda kwa msaada zaidi, pengine mzazi anataka kufahamu mengi kuhusiana na lupus, lakini hata kwa namna moja ama nyingine kuweza kuungana na hawa mashujaa, anawapata vipi, tofauti na kwamba ofisi ipo Tabata kwenye mitandao ya kijamii?
Tuna namba za simu.
Mhm.
Namba kwa mimi hapa ni 06 56 35 90 21.
Ni kushukuru sana Elizabeth Akilisi kwa kuweza kushiriki nami katika kipindi hiki cha Kwenye Kiti, ambapo mtazamaji, msikilizaji ameweza kufahamu namna ambavyo mnapambana kuhakikisha kwamba jamii inafahamu kuhusiana na lupus, lakini na changamoto ambazo nyinyi mnapitia, lakini mmeona sio changamoto, ni fursa nyingine ya kukutana na jamii ama familia mpya katika kupeana nguvu na kutiana moyo ili muweze kusongesha gurudumu la maisha. Karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Nimshukuru pia Dr. Francis Furia ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya figo kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili na mwadhiri wa Chuo cha Sayansi ya Tiba Shirikishi Muhimbili. Mimi ni Nyamiti Kayora, nikutakia utazamaji mwema wa Hope Channel Tanzania, usikilizaji mwema wa Morning Star Radio. Uwe na wakati mwema na Mungu akubariki.